Nimefurahi kukutana na nyinyi watendaji. Lazima tuongee ukweli kwamba teknolojia inakuwa, mabadiliko yapo. Kuna wengine watafurahia jambo hili la kupata printer, lakini kuna wengine watachukia. Naomba niseme kitu kimoja kwamba jambo la kuja mjini mjini siku hizi litapungua, lazima tukubali, lakini nauli nayo si itakuwa tuna save. Kwa hiyo kila teknolojia inakuja na uzuri wake na ubaya wake, lakini teknolojia lengo ni kupunguza ukali wa shughuli. Baada ya kuja hapa kuja kuandika kila kitu kufanya RUNALI na kurudi jioni au kurudi usiku au inakulazimisha ulale hapa, jambo hilo linaweza likapungua, tutakuwa tunafanyia kule, utakuja tu pale penye changamoto kubwa. Nafikiri tumetoka mbali sana, tulikoanzia kule mpaka sasa hizi vitu vingi vimebadilika. Sina hakika kama wote tulianzia mbali, namkumbuka labda watu ndio ambaye namkumbuka sana kwamba tangu zamani nimehamia hapa, nimekuja kwenye vyama vya ushirika, sura nyingine ni ngeni ambazo teknolojia hii mnaanza nayo. Kwa hiyo sina wasiwasi na nyinyi, kazi itafanyika vizuri, imetupunguzia matatizo. Kama nilivyosema, wengi wenu hapo ni vijana, wazee hapa labda watatu wawili tu, na siwataki kuwataja majina, lakini wazee wa siku hizi nao wanajua zaidi kuliko hata sisi vijana. Tujifunze, tujue, sio changamoto wala sio kukosa bili kwa mambo kama haya, ni kwamba tunapunguziwa kazi, tunapunguziwa urasimu. Na nyinyi wenyewe mnaona tuna zoezi kwa mfano la kugawa pembejeo, tunataka kutumia teknolojia, lakini nafikiri tumetupiana mpira hapa. Mnasema sio sisi watu wa kilimo, watu wa kilimo tunasema sio sisi vyama vya ushirika.